Yes, bwana Ghost Mulee.
Yes, Gidi.
Niambie.
Leo naelekea Ndere, Siaya. Na unajua jana ilikuwa mambo ya shati. Sasa hapa Ndere, dobi pabaya kwa kukodisha suti ya mteja. Sasa jamaa amepeleka suti yake kwa laundry, kwa dobi. Unajua wale dobi wa mtaa. Kamwambia hii suti naitaka baada ya siku 2, maana yake naelekea sherehe fulani. Sasa dobi naye jamaa akakuja akamwambia, bana, nina sherehe moja muhimu sana, naomba nikodishe suti. Dobi akampa jamaa suti ya watu, akaikodisha bana. Sasa mwenye suti naye kuja akamwambia, where's my suit? Akamwambia, it's not ready.
Suti iko tayari.
Yes, akamwambia, my friend, but you told me to come after 2 days and you don't have a very important meeting. Jamaa akamwambia, seriously, your suit is not ready. Akamwambia, I want my suit now. I have a special meeting. Sasa unajua ule jamaa alisisitiza sana mpaka dobi ikabidi atoboe siri. Akamwambia, kusema ile ukweli, suti yako nimekodisha. Nimekodisha suti yako.
Amekodisha suti ya wenyewe.
Imagine.
Dobi.
Dobi. Jamaa akamwambia, do this my friend. In fact, I don't want that suit. Because somebody already has put it on bwana.
Na ilikuwa mpya.
Ilikuwa ni suti hapana, si mpya, lakini akasema I cannot put on my suit somebody else has put on.
Oh.
So do this. It was bought from Dubai. Give me my 15,000.
Hey.
Yes.
Alipe.
Yes. Sasa dobi nasikia amefunga dobi, hajaonekana tangu siku. Tafadhali wenye dobi hizi za mtaa, don't hire somebody's clothes.
Okay. Ni mambo ambayo ilitokea pande za Ndere kule Siaya.
Siaya.
Kwa hivyo tafadhali huyo jamaa Dobi, tafadhali heshimu nguo ya wenyewe.
Amkia furaha na kicheko
Narudi saa 6 namwambia, ai, hii Chelsea imeniangusha. Kumbe naye nimesahau ligi iliisha.
ukiwa na Gidi na Ghost asubuhi. Radio Jambo.